Mwanafunzi moja alikuwa Yafa, jina lake ni Tabita, tafsiri yake ni Dorka. Mwanamke huyu alikuwa akijaa matendo mema na sadaka hizo alizozitoa. Ikawa siku moja Tabita akaugua. Dorcas alipougua akafa. Oh.
Akafa.
Hata walipomuosha wakamuweka huko juu, huko juu orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi walisikia ya kwamba Petro mtumishi wa Mungu yeye yuko Lida. Wakamtuma watu wawili wakinyenyekea, wakimsihi wakisema, Petro, Petro, njoni kwetu. Petro, oh, Petro, njoni kwetu, njoni kwetu, na usikawie Petro, usikawe Petro, usikawie.
Usikawie, usikawie.
Petro naye akiongozwa na Roho wa Mungu akakubali kwenda nao. Walipofika wakampeleka huko juu, huko juu orofani. Akawakuta wajane wote wakizunguka maiti wakilia na kuonesha makanzu na zile nguo Tabita alizowashonea bado hajafa. Mmoja akisema, kanzu hii ninayovaa ni Dorka aliyenishonea akiwa hai. Mwingine akisema, na mimi watoto wangu nguo wanazozivaa ni Tabita aliyezishona bado hajafa. Wengine akisema, na mimi chakula ninayekula ni Dorka aliyenipea bado hajafa. Wengine wakipaza sauti na kulia eti, Tabita, Tabita, umekufa. Dorka, si Dorka, umekwenda. Sasa sisi tumebaki wapi?
Tumebaki wapi?
Petro aliposikia kilio ya wajane akiongozwa na Roho wa Mungu akawatoa nje yote. Ndipo akaelekea maiti ya Tabita akaomba, E Mungu ninayetumikia na kuomba siku ya leo ujitukuze. Na ndipo akaelekea maiti ya Tabita akamuita eti, Tabita, Tabita, amka. Ndipo Dorka akafungua macho akamuona Petro, akainuka akaketi. Ndipo Petro alimupa mkono akamuinua, akawaita watakatifu pia na wajane, akamuwapa akiwa yuhai, akamuwapa akiwa yuhai,
Akiwa yuhai.
Kitu kilichofufua mwanamke huyu ni matendo mema alikuwa akitenda. Tabita alikuwa akikutana na yatima, hana nguo, anamshonea nguo, anavaa. Tabita alikuwa akikutana wajane wanalia njaa, anawapea chakula, wanakula. Tena matendo hayo Tabita alikuwa akitenda, anaweka siri.
Anaweka siri. Lakini wandugu wa leo, akimtendea mtu kitu, anaenda anatangaza mahali pote, eti ni mimi nimempea nguo ile anayovaa, eti ni mimi nimemulipia pesa za shule, eti ni mimi nimempea pesa za kulipa nyumba, eti ni mimi nilimpea chakula kakula. Singempea angefanya nini? Singempea angeenda wapi? Wewe tenda mema na uweke siri, matendo hayo yatajitangaza mahali pote, watakujua ya kwamba wewe watenda mema. We utende mema, utabarikiwa. Hata leo ukifa ama kesho ukifa, matendo yako yatakumbukwa ya kwamba wewe ulitenda mema. Hata leo ukifa ama kesho ukifa, familia yako itabarikiwa kwa matendo yale uliyoyatenda. Watoto wako watabarikiwa kwa matendo yale uliyoyatenda. Wewe tenda mema, utabarikiwa. Ukitenda mema, Mungu atakukumbuka. Ukitenda mema, ungali uhai.
Tenda mema, tenda mema, tenda mema,